Praise be Yahawa Bahashem, Yahawashi, Bahashem, Lakwa Kadash, double honor to the elder and the apostle of Great Millstone. Peace and salutation to the Akim who pushing this truth to the four corners of the earth, without forgetting the confusion of face, women and children who subscribe to this truth. It is Brother Yosiah coming to you with this precept. I will be talking in Kiswahili. Somo letu la leo ni kwamba nani aliwaambia mnatakiwa mtengeneze makanisa ya mamilioni? Mtu unakuta kanisa limetengenezwa na dhahabu ukienda Vatican kule. Je, Biblia inatutaka hivyo? Mnakaa mnakusanya sadaka, mnakusanya, mnajifanya sheria zimefutwa, lakini mnakusanya fungu la kumi. Fungu la kumi wewe unakusanya kwa fungu la kumi, umekuwa kuhani wewe? Twende kwenye Mungu alisema. Mungu alisema tu. Mungu alisema tujenge makanisa? Alituambia tuhubiri na tunahubiri kwa nani? Tunaenda kuona leo hapa. Kwa video zangu za nyuma tumeona kwamba wokovu ni kwa ajili ya Israeli tu, na Israeli wako mataifa yote chini ya jua. Ngoja tuthibitishe hilo. Luka 21:20. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi. Hii ilitokea 70 AD. Roman Empire ilizunguka Yerusalemu ikaua Wayahudi karibuni yote. Wayahudi milioni 1 walikimbilia Misri, wakaingia Sudani, wakaenda Afrika Magharibi. Baada ya hapo baadaye wazungu wakaja wakawachukua tena kwenda utumwani. Ngoja tuendelee. Ndipo jueni ya kwamba uharibifu wako umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Mlimani wapi? Afrika. Na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hiyo ndizo mapatilizo ili yatimie yote yaliyoandikwa. Yaliyoandikwa wapi? Kwa mitume na manabii. Iliandikwa kwamba Yerusalemu itakuja kuangamizwa kwa sababu wana wa Israeli walimkosea sana Mungu. Na pia walimsulubisha Yesu. Hiyo nalo ilikuwa ni kosa kubwa. Japokuwa ilikuwa imeandikwa atasulubishwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo. Yaani Roman Empire ilipozunguka Yerusalemu, iliwazunguka kama kwa miaka kama 4 hivi. Kwa miaka 4 hawafanyi kazi, hawatafuti mazao, hawafanyi kila kitu. Kwa hiyo njaa ikaingia. Wakaanza kulana wao kwa wao. Hiyo ni historia na kupo utaikuta kwenye The Antiquity of the Jews by Flavian Josephus, ameandika huko. Kwa hiyo wewe ukiwa na mtoto mchanga nyama laini tunamla. Kwa hiyo ndio maana nasema ole wao wanaonyonyesha katika siku hiyo. Watu walikuwa wanakulana. Kuona wewe kidogo mnene mnene umenona, kamata chinja kula. Kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi. Hizo ndo shida ambazo nimekuelezea hapo, magonjwa, njaa na nini, kwa sababu Roman Empire ilikuwa imezunguka, hakuna mtu kutoka, hakuna mtu kuingia. Je, Wayahudi walitokaje wakaenda Afrika? Kuna wengine waliokuwa wamesanuka mapema wakaondoka. Kuna wengine waliopitia njia za chini. Yerusalemu pale kulikuwa kuna njia za chini, watu wanapita mnaenda kutokea mbali. Kuna wengine ambao walikuwa ni vichwa ngumu, ambao hawakumwamini Yesu na walikuwa hawataki kumsikiliza. Kwa hiyo hawakujua, walikuwa wanadhani ile vita watashindwa. Kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Taifa gani? La Israeli. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara kuchukuliwa katika mataifa yote. Ngoja nirudie hapo. Watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Kwa hiyo wana wa Israeli walichukuliwa katika mataifa yote, sio Ulaya tu. Wapo Tanzania, wapo Kenya, wapo South Africa, mataifa yote chini ya jua. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa. Ndo wale wanaojiita Wayahudi pale, ndo mataifa. Mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Majira ya mataifa yanatimiaje? Atakapokuja Yesu. Yesu atakapokuja atawakusanya Israeli kutoka pande kune, kutoka katika kila taifa walikokuwa wameenda. Hayo mataifa walifikaje? Kwa utumwa, kukimbia njaa, kukimbia vita. Ndio hivyo. Wana wa Israeli Tanzania, wana wa Israeli Kenya, wana wa Israeli Ethiopia, wana wa Israeli Marekani, ndio hivyo. Sasa turudi kwenye mstari wetu. Je, huko wana wa Israeli walikosambaa, je, tuliambiwa tujenge makanisa kwamba tuwahubiri kwamba nyinyi bwana ndio wana wa Israeli, tuanze kusoma Biblia upya?
Kwa sababu Biblia inakwambia tutasahau sisi ni wakina nani baada ya kuwa tumefukuzwa kwenda katika kila taifa hapa duniani. Tutakuwa tunaabudu miungu ya wale mataifa. Kwa mfano Yesu mweupe. Tutakuwa tunaabudu miungu ya mataifa, tutakuwa tunafuata tamaduni zao. Hasa mwisho ambapo Yesu alikwambia mtakapoona injili imehubiriwa kwa mataifa yote. Mataifa yote nini? Kule walikosambazwa wana wa Israeli. Hiyo ndio injili. Kama injili aliyokuwa anaongelea Yesu pale ingekuwa Ukristo, Ukristo umeshahubiriwa miaka 2000 iliyopita. Mbona hakuna kitu chochote kimetokea? Hii ndio injili sasa. Chini ya mataifa yote. Hiyo injili itahubiriwaje? Swala langu ilikuwa ni kwamba je, tumeruhusiwa kujenga makanisa? Swala ni kwamba ni hamna. Hiyo injili itahubiriwaje? Twende Luka 14, 14:23. 14:23. Luka 14:23. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu hii. Wale watu wanajifanya wao kama ndo kina papa, kina watu wakubwa, wao ndo maalikwa. Wana wa Israeli wapo katika kila taifa, wanaishi umaskini, wanatumikia adhabu yao. Kwa mfano ndo tumeambiwa tuende njia panda. Kwa mfano mimi kama hapa nikitaka kuhubiri natakiwa niende njia panda ya mji ninaoishi, nikahubiri pale. Atakayekubali na kulipokea hili neno ataokoka. Atakayekubali kupokea Masihi wetu, kwa Kiebrania kwa jina lake anaitwa Yahawashi. Atakayekubali kumpokea Yahawashi ndio ataokoka. Njia panda sio kujenga makanisa. Nendeni njia panda mkawalete watu waje katika karamu ya Bwana. Na tukaangalia hii, na huwa naisema mara nyingi, kanisa ni nini? Matendo ya Mitume 7. Kanisa ni mkutaniko wa watu, mkutaniko wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanapokutanika wawili watatu, mwana wa Israeli ni hekalu. Hekalu sio kila mtu. Hiyo ndio kanisa. Kanisa sio jengo. Tunapokutanika tunaenda njia panda kuhubiri. Tunapokutanika kama hapa tunajifunza neno la Mungu. Hilo ndio kanisa. Hatukuambiwa tujenge makanisa. 7:38 kwamba yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai. Matendo ya Mitume 7:38. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, ule mkusanyiko wao ulikuwa unaitwa kanisa. Kanisa ni wana wa Israeli. Kanisa sio kila mtu. Je, tukienda huko njia panda tunatakiwa tuhubiri vipi? Kuna namna mpaka ya kuhubiri. Twende Isaya 58. Isaya 58. Isaya 58:1. Unatakiwa uhubiri vipi ukienda pale njia panda? Sio kama Wakristo wanaenda njia panda na mitaani unakuwa na limaiki unapigia watu kelele. Wana wa Israeli ni watu strong. Mungu katupa sauti zetu, Mungu katupa makoo yetu. Kwa nini niende na limaiki? Na kwa nini unalazimisha watu wasikilize injili? Wanatakiwa wao wakukute upo njia panda unahubiri. Wewe ni kanisa. Na neno linakwambia unapoingia kwenye nyumba ya Bwana unatakiwa ukae kimya. Nyumba ya Bwana ni wapi? Unaponikuta mimi nahubiri, kaa kimya. Sio unakaa unaongea ujinga ujinga. Isaya 58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Sauti yangu nikiwa njia panda mimi ukinikuta njia panda na hubiri unaweza kudhani ni mwehu. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Kosa letu ni nini? Tuliacha sheria, tukaanza kuabudu miungu mingine. Tuliacha agano la Mungu, Mungu akatutia utumwani. Tumeenda kusoma Luka 23:20. Mungu akatutia utumwani, Yerusalemu ikaanguka, tukasambaza katika mataifa yote hapa chini ya jua. Wahubiri watu wangu kosa lao. Kosa lao nini? Ndio hilo nimekwambia. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Dhambi zao ni nini? Tulikiuka sheria. Ndio maana Yesu alikuja kufa msalabani. Alikuja kufa msalabani kuwakomboa walioko chini ya laana ya sheria. Walioko maana kuwakomboa chini ya laana ya sheria, it means tulitenda dhambi, tulianguka. Anguko ni nini? Kutenda dhambi ni nini? Kutenda dhambi ni kwenda kinyume na sheria. Sheria zilipewa kwa nani? Sheria zilipewa kwa wana wa Israeli tu, full stop. Mataifa mengine mtakiwa mkae kimya.
Na je, wana wa Israeli tumesambaa katika mataifa yote. Je, utajuaje wewe ni Israeli? Kwa mfano kama mimi hapa naishi na watu wengi, hapa ni watu wote ni weusi. Naposema wana wa Israeli walikuwa ni weusi, inamaanisha Tanzania nzima ni wana wa Israeli? Hamna. Napokuwa pale nje panda nikihubiri, roho yako ikishuhudia kwamba sisi ni wana wa Israeli kweli, wewe ni mwana wa Israeli. Wewe ni mwana, kwa sababu hii ndio identity. Kwa mfano kama tunapoenda identity, labda vitambulisho vya taifa vya Tanzania, hiki ndio kitambulisho cha taifa cha Tanzania, Biblia. Ndio maana nikaongelea ubatizo. Ubatizo ni nini? Hiyo ni somo muhimu. Ubatizo ni kulipokea neno. Neno ni nini? Biblia. Na hakuna huwa ni sheria. Mataifa mengine hawawezi kulipokea neno hili ninalohubiri. Kusema kwamba wana Israeli walikuwa ni weusi na ninavyohubiri injili yangu hawawezi. Kwa hiyo hii ndio kitambulisho chetu cha utaifa wa Israeli. Nikihubiri pale ukipokea neno, ukifuata yaliyoandikwa kwenye Biblia, wewe ni Israeli. Shalom.